Unayetizama video hii, naomba unisaidie kusubscribe, like, comment, share.
Watu wanachelewesha na wenzio wasubiri hivyo hivyo.
Nikwambie kitu, usinijibu kishujaa kwenye hela yangu. Usinijibu kishujaa kwenye hela yangu.
Sasa wewe unasemaje?
Na nini?
Wewe
Hawezi kupiga,
Wewe
unasemaje?
hawezi
Wewe
unaniambia nini?
kupigana.
unasemaje?
Usinijibu kishujaa kwenye hela yangu.
Dada, sasa mbona mnapigana sasa? Dada, hebu ngoja kwanza.
Kwenye hela yangu.
Hebu ngoja dada, hebu kwanza.
Wewe unasemaje?
Jamani, jamani, Nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Wewe unasemaje?
Yaani kwa nikiweza unachukua 10,000 unanipa
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Dada, hebu ngoja kwanza.
Wewe unasemaje?
Wewe nani? Hebu ngoja, hebu mwache.
Hela sitoi na popote nenda.
Mwachie, mwachie dada, msipigane.
Hela sitoi na popote nenda.
mimi sikuogopa.
Dada. Ndugu watazamaji, hii ni Mabuti TV na mimi ni Mabuti OG. Leo ndugu zangu niko Chanika, nimepigiwa simu Chanika mwisho. Na mwanadada yule pale mnayemuona kanipigia simu kaniambia, Mabuti, na kuomba huje na changamoto zangu na shida zangu, naomba uje unisaidie kunitatulia. Umeona, mimi nimefunga safari kutoka Tabata Segerea mpaka Chanika. Na bwana mtazamaji, kaa hapa hapa mwanzo mpaka mwisho. Tumeshafika sehemu ya tukio, tunakwenda kumsikiliza dada yetu ana changamoto gani, ana shida gani, ili tujue tunamsaidiaje. So mimi na wewe mtazamaji hatujui dada yetu ana changamoto gani. Kwa hiyo kameramani, tuondoke, tumeshafika sehemu ya tukio. Bwana dada yangu, mimi nimeshakaribia. Weka mic hapo. Yes, nimeshakaribia dadangu na nipo kwa ajili ya kukusikiliza. Sasa si tukae tu chini.
Hata hapa hapa tunaweza tukasimama tu.
Kasimama. Hauna viti?
Viti hamna.
Basi sawa, kameramani, tukae tu chini hapa tumsikilize dada yetu haraka haraka kwa sababu muda umeenda. Muda umeenda sana na sasa hivi saa 11 kasoro. Ama saa 12. Kwa hiyo mimi nimefika dada yangu, habari gani?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa, mimi dada yangu nimeitikia wito kutoka Tabata Segerea mpaka huku Chanika mwisho. Nimekuja kusikiza dada yangu shida zako, hoja zako, kero zako. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kukusaidia jambo lako. Kama kutakuwa na uwezekano wa kukusaidia basi tutakusaidia, lakini kama haitowezekana tutaangalia namna gani ya kukusaidia. Sawa vizuri eh? Kwa dada yangu karibu sana, kuwa huru, zungumza chochote unachotaka kuzungumza, afu tuone tunakusaidiaje. Karibu sana.
Asante. Mimi kwanza samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa nina changamoto au nina kero ambayo kuna jirani yangu hapo kati tulikuwa tunacheza mchezo. Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi huu mwezi wa tatu tangu mchezo uishe, wenzangu wote wamepokea pesa zao. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijapokea pesa zangu. Na kitu ambacho mimi kinaniuma, mwenyewe nilikuwa najibana, najinyima, yani nakula vibaya, lakini nilikuwa nacheza mchezo wangu kwa malengo, nilikuwa na malengo yangu. Nasema nikipokea pesa yangu nifanyie mwenyewe malengo yangu. Lakini mpaka sasa hivi sijapokea pesa yangu, nikimfuata majibu yake sio mazuri, yani nashindwa hata kuelewa. Yani sijui sasa hapo mimi mnanisaidiaje? Kwa kweli
Dada yangu pole sana, pole sana. Mimi nimekuelewa. Jamani, dada yangu anaongea kwa uchungu na anashindwa kuongea vizuri kulingana na jaziba aliyokuwa nayo, lakini pia tunaenda na muda sasa hivi ishakuwa saa 12 kasoro hii. Kwa hiyo tunaenda na muda, kwa hiyo ndio maana anajaribu kuzungumza haraka haraka. Mimi nimemuelewa, anasema kwamba yeye alikuwa anacheza mchezo umeona, lakini mwisho wa siku mchezo umekwisha, pesa yake hajapata. Kwa hiyo yote kwa yote hapa tutakuwa namdai KIJUMBE, si ndio?
Mimi namdai KIJUMBE kwa sababu mimi namjua yeye KIJUMBE. Hao watu ambao tulikuwa tunacheza mchezo yeye ndo anajua yeye. Na yeye KIJUMBE ameweka utaratibu wa kutukata pesa. Mtu unapopokea hela yako anakata pesa ya KIJUMBE. Hiyo pesa ya KIJUMBE inasimama kama kutulinda sisi, yeye kupoteza muda wake na kutulinda sisi ambapo pesa zetu tunatakiwa tupate kamili, yeye kama ndo mzamana. Kwa hiyo mimi yeye jukumu lake kuhakikisha kila mtu anapata pesa yake kamili. Lakini mimi pesa yangu sijapata mpaka saa hizi simuelewi. Yani ananijibu majibu ambayo anataka tugombane, tufikishane mbali. Kusema kweli mimi siwezi hizo eka eka. Na mimi kakaangu ninavyokuambia pesa yangu mwenyewe nina malengo nayo. Mimi unavyoniona hapa ni msanii naimba. Nataka saa hizi hapa nikachukue audio yangu, producer ananidai, nataka nikashoot, nimeshamwandaa director. Mpaka saa hizi nimeachia nyimbo mara ya mwisho huu mwezi wa pili. Nilikuwa nategemea nichukue hiyo pesa, najua pesa yangu ni nyingi, ningechukua mwenyewe, ningechukua audio yangu kwa producer, ningeenda ningeshoot, nishamwandaa director, lakini mpaka sasa hivi ananizungusha, ananifelisha, ananiharibia mambo yangu. Unajua mimi nachanganyikiwa ni kwa kweli.
Pole sana dadangu, pole sana. Yaani kwamba unamaanisha wewe ni msanii wa kuimba mziki, unaimba mziki gani? Bongo Flava, Singeli au?
Naimba Bongo Flava mimi, naimba Singeli, yani
Oh, kweli msanii kweli unaimba kweli dada yangu, sio tuka.
Naimba
Jamani ndugu watazamaji, mimi ni mmoja wa dada yetu anasema kwamba yeye ni msanii wa kuimba singeli, bongo flava, umeona, na mpaka sasa hivi umeachia ngoma ngapi?
mpaka sasa hivi na ngoma kama takriban 9, 10.
Kweli?
Kweli naimba. Yaani hata ukiingia katika YouTube utakuta channel yangu Zainisha, nyimbo zangu nyingi tu zinafanya vizuri. TikTok nipo.
Sawa. Na siku hizi za karibuni kuna nyimbo yoyote umeiachia?
Kuna nyimbo nimeachia mara ya mwisho ambayo inaitwa Kazeni Moyo.
Hiyo ni bongo flava au singeli?
Ni ina mazi ya singeli, singeli flavor tuseme.
Sawa. Na kwa sasa una nyimbo gani mpya watazamaji watarajia au mashabiki zako ambao wanakuona katika channel hii ya Mabuti TV?
Yaani nyimbo yangu ambayo mpaka sasa hivi ipo ndo hiyo, ndo ambayo nilitaka niachie nyimbo nyingine mpya. Yaani nimesha irekodi, yaani ilibaki ndo kwenda kuichukua, niende nikashuti, si ndo hivyo amenifelisha huyo dada.
Pole sana dada yangu, pole sana, lakini mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa. Kitakwenda sawa, lakini utaratibu wa kupokea fedha kwa Kijumbe upo upoje? Yaani kwamba mtu anachukua baada ya siku ngapi na wewe ulikuwa mtu wangapi mpaka pesa yako kwa kosa?
Utaratibu pale ni kila tarehe 15 na tarehe 30 mtu anapokea pesa yake. Watu tulikuwa 10. Tarehe 15 unatoa laki, tarehe 30 unatoa laki. Unapewa mtu pesa yako na yeye Kijumbe anakata pesa yake, basi hivyo. Lakini mpaka sasa hivi mchezo ilibidi uishe tangu mwezi wa 5. Yaani umeshaisha mwezi wa 5 kwa ratiba ambayo ipo. Lakini mpaka sasa mimi sijapata pesa yangu na pesa ni nyingi.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa, tutalifanyia kazi hilo, tutalifanyia kazi hilo, lakini kwa kuwa umesema ni karibu na hapa, sawa eh? Mimi naomba tuondoke, sawa, na tukifika kule dada yangu, naomba kiustaarabu tu, sawa, tutulie, tuzungumze naye Kijumbe, tumsikilize na yeye hoja zake anasemaje, kwa maana ili tuweze kulitatua hili tatizo, sawa vizuri eh? Tusalishe vurugu, tusalishe utata, kwa sababu tunapokwenda na majumba ya watu na sehemu za watu, kwa ustaarabu uzingatiwe, sawa dada yangu.
Mimi wala sina shida ya vurugu kwa sababu kwa majibu yake ingekuwa ni vurugu ningekuwa nishafanyana naye vurugu. Ila mimi kwa sababu pesa yangu na malengo na najua nikifanyana naye vurugu sitapata haki yangu. Mimi nataka twende kistaarabu, anipe pesa yangu basi.
Ndio.
Kama vurugu atazianzisha yeye. Mimi sina muda wa vurugu, mimi nataka pesa yangu, ndio maana nikakuita. Yani nione nitapata vipi msaada, mimi nipate tu pesa yangu basi. Mimi sina shida na vurugu naye wala nini.
Basi sawa dadangu. Jamani, mimi nimemuelewa, watazamaji nimemuelewa kelele zake, shida zake, lakini naomba huu dada tumsupport jamani, anaimba mziki. Anasema anaimba mziki, ashaachia nyimbo zake karibu ya 9. Ukiona ameachia nyimbo 9 maana yake ana nia na hiki kitu na anaamini kabisa ana kipaji kikubwa. Sio vizuri eh? Lakini dadangu nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi nitakusaidia. Sio kifedha, lakini hapa hapa nitaweka kinyimbo chako, na kinyimbo chako nitaweka, umeona, watazamaji atasikia, atakaamua kukusupport atakusupport. Jamani, tumsupport ni dada yetu. So tunakwenda kudai pesa yake, lakini msanii anaimba, naomba tumsupport, tusupport kipawa hiki hapa. Sijasikiza ngoma zake, lakini baada ya hapa nitasikiliza, lakini pia nitaiweka nyimbo yake hapo, umeona, watazamaji mtaisikia. Kama kuna mtu yule ataamua kumsupport dada yetu, basi amsupport, sio vizuri, kwa sababu tupo hapo kwa ajili ya kusapotiana, umeona. Kwa hiyo dadangu, kama kuna namna ya kujiandaa au kama tunaenda hivyo hivyo hivyo, upo comfortable, si ndio?
Hivi hivi. Hivi hivi sio mbali, ni hapo tu.
Basi sawa, hamna shida, tuondoke dada.
Twende ni hapa huku tunazunguka.
Huko sawa sawa bana, ndio tunaelekea kwa Kijumbe.
Ni hapo tu.
Kwa Kijumbe tukamsikiza na Kijumbe naye anasemaje, sio vizuri eh?
Wewe tena utamsikia majibu yake. Yaani ana majibu mabovu vibaya.
Sawa, hamna shida. Yes, wewe meneja, hizo mstari wangu kabla hujafika, wewe nipe meneja hii asije afanya kama sisi tunashoot, sio vizuri. Bwana meneja nishikie. Wapi mzee?
Ndio hivyo kaka yangu.
Ndio huko huko.
Ndio hivyo kaka yangu, naomba pia na wewe unisupport sana. Mimi nina kipaji, ndio hivyo tu sijapata kunishika mkono. Ndio maana unaona hapa napambania kipaji changu, yaani nina nini, nataka nifike mbali. Nataka nitimize malengo yangu.
Usiwaze dadangu, usiwaze dadangu.
Ndio hivyo unakuta huko
Kila kitu kitakuwa sawa. Ah, huko. Ficha hawezi. Njoo.
nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Na hapa geti liko wazi hapa. Geti liko wazi. Sasa sikia. Hapa mna shida. Wewe tuingie. Geti liko wazi. Tuingie.
We unaenda
Wewe. Bwana kimbia dada.
Cha kukukimbiza kitu
Unakimbia nini sasa?
Nidai.
gani?
Eh?
Anidai.
Sasa ndio unakimbia sasa. Sasa unakimbia kimbia nini sasa?
Yaani hapa kilichokuwa kinakukimbiza kitu gani?
Niliona na makamera yako nimefuata mpaka nyumbani kwangu vipi tena?
Oa, mbona sielewi hapa? Eh?
Ah, wewe tulia utaelewa tu mwanangu.
Ah.
Namshangana na mimi anakimbia, unakimbia, unakimbia kwa sababu gani?
Unanidai umekuja na
Mbona mnamshika hivyo sasa?
Mimi ndo
makameramani mpaka nyumbani
Eh? Na
nimekuja.
kwangu shida nini?
nini? Mbona mnamshika hivyo sasa nyie?
Nadaiwa.
Wewe tulia mzee wangu. Huyu wanajuana na huyu wana kesi zao. Kaa chini dadangu tuzungumze.
Shida mimi hizo kameramani sizitaki.
Eh?
Sitaki kamera.
Unataka kamera kivipi sasa?
Sasa ndo mjue paka na kamera jamani, hata kama kudaiwa.
Huo udhalilishaji.
Hamna kuzima kamera.
Eh?
Kamera mimi ndo ushahidi wangu.
Ah ah, hapo msisi bana ah.
Blaza, wewe tulia, wewe kuhusu wewe tulia.
Sasa paka hadi kamera zinafunza nini sasa?
Sasa wewe unajua tunachokifanya hapa?
Hata kama
Basi wewe tulia sasa kama ya kuhusu.
Ulipokuja kuingia kwenye mchezo kameramani ilikuwa hamna.
Kameramani nipe pesa yangu, kamera izimwe. Alafu na wewe kwanza hayakuhusu.
Meneja nipe nani nipe.
Ujue ya mambo yalipoanzia. Nipeni pesa yangu, kamera izimwe.
Kama hayo hamna.
Tuseme sasa hivi ndo mtu udaiwa paka kupata na kamera.
Maana tuandikishana kameramani hamna. Ulipoingia je kameramani au je kameramani?
Dada, naomba pesa yangu.
Pesa sitoi, kuna watu hawajatoa.
Kuja na kameramani, kuja na chochote hiyo sijakuja kukutoa uhai. Nimefuata pesa yangu.
Watu wakitoa hela yako nitakupa.
Kwa hii teknolojia.
Dada, hebu ngoja kwanza dadangu. Hapa tumefika hapa kiustaarabu. Hatujaja kubishana, hatujaja kupigana. Sio vizuri eh?
Alafu unamwona anavyojibu kidharau, yani hata hawazi.
Mngemvunja mguu alipokimbia pale.
Ndo alivyo hivyo, yani hata hawazi.
Blaza wewe kuhusu tulia basi kwanza.
Hata nihusu mngemvunja mguu.
Sasa tulia. Kwani huyu tulimkimbia sikakimbia mwenyewe?
Hata kama kwa nini mje na kamera?
Wewe una watu kama hao wewe hata ungekuwa wewe ungekimbia.
Kwani wewe unaingilia kama nani?
Ngoja kwanza.
Huyu mbona
Mimi mwenye nyumba.
Ni simu yako, hebu shika simu yako.
anaongea sana?
Nisikize dadangu, hapa tunazungumza kistaarabu ili tuweze kuelewana. Sio vizuri? Mimi nimepigiwa simu na huyu dada, sio vizuri? Kaniambia kaka yangu na kuomba kuna changamoto kidogo nazipitia, nataka uje kunisaidia. Sio vizuri? Mimi naitwa Mabuti, sawa? Na hii ni Mabuti TV na hapa tunavyozungumza tuko live. Sio vizuri? Sio kwa ubaya, lengo langu tu ni kutengeneza amani. Sio vizuri? Dada yangu kaniambia mimi ninachotaka ni amani, kwamba nipate pesa yangu ninayomdai. Anasema nakudai pesa yake ya mchezo karibia 600,000, sio laki ngapi?
Milioni 1, milioni 1.
Milioni. Haya, sasa hivi nakwenda mwezi wa ngapi hajakupa?
Mchezo tumeanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano ilibidi uishe.
Haya, na huu mwezi wa saba huu.
Mpaka huu mwezi wa saba unaenda kuisha.
Miezi mitatu pesa yake hujampa.
Kuna watu hawajatoa hela mchezo, aende kokote akashtaki.
Watu hawajatoa hela mchezo, nikashtaki, unamsikia majibu yake.
Sasa dada yangu
Kaishtaki popote.
Katika watu 10 eti watu hawajatoa hela mchezo wote.
Kalishtaki popote mimi nakuruhusu.
sasa unamruhusu vipi jamaa? Wewe dada yangu unaongea maneno kama haya ya kishujaa.
Hela yake nitampa ila avumilie.
Sasa utampa lini wakati mzako sasa hivi?
Kuna watu wengine wamekula hela hawajatoa na hawapo. Na mpaka nifuatilie mmoja mmoja alete hiyo hela.
Sasa hii miezi mitatu mpaka leo hujafuatiliwa na pesa yake anaipata, pesa yake na majukumu nayo, kacheza mchezo sawa, ili apate pesa yake akasolve matatizo yake.
Hela yake atapata, asubirie tu avumilie. Kama yeye muda mwingine anachelewesha kuleta hela mchezo.
We, nimechelewesha hela mchezo lini?
Wewe ulikuwa unachelewesha hela mchezo? Ulikuwa wewe
Na kwanza nikwambie kitu, ukilaza tu mchezo siku moja, ile tarehe 15 imefika. Ukitoa hela tarehe 16 anakwambia utoe 10,000 mzima. Sikuwa nakupa hela.
uko ulaze, uko
Sikuwa nakupa.
Huwa anaongea
nalaza, uko ulaze
Sawa, hata kama nilikuwa
sana huyu.
hela mchezo.
Alikuwa analaza lakini unamkata hela.
nalaza, nilikuwa sikupi hela ya makato, nilikuwa nakupa hela ya makato.
Ndiye na uko na mkata, alikuwa na mkata. Ila uko utoe kwa wakati, uko na subiri hivyo hivyo kama uko unasubiri wenzio wako unachelewesha.
Nipe pesa yangu naletwa. Sawa, nilikuwa
Blaza njoo huku blaza. Blaza wewe simama tu huko.
nikwambie kitu, usinijibu kishujaa kwenye hela yangu.
Wewe uko unachelewesha na wenzio wasubiri hivyo hivyo.
Usinijibu kishujaa kwenye hela yangu.
Ah, msije mkapigana tu hapo.
Sasa wewe unasemaje?
Na nini?
Wewe unasemaje?
Hawezi kupigana.
Wewe unaniambia nini?
Wewe unasemaje?
Usinijibu kishujaa kwenye hela yangu.
Dada. Sasa mbona mnapigana sasa? Dada, hebu ngoja kwanza.
Kwenye hela yangu.
Hebu ngoja dada, hebu
Wewe unasemaje?
Kishujaa kwenye hela yangu.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
kwanza. Jamani, Nisikize kwanza.
Wewe unasemaje?
Yaani kwa nikilaza unachukua 10,000 unanikata sasa.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Wewe unasemaje?
Mtangazaji.
Dada, hebu ngoja kwanza.
Wewe unasemaje?
Wewe nani? Hebu ngoja kwanza, mwachie dada, msipigane.
Hela sitoi na popote nenda. Hela sitoi na popote nenda.
Mimi sikuogopi.
Dada, hebu ngoja kwanza.
Nakwambia mimi hela
Popote nenda,
Ngoja kwanza
sitoi na popote nenda.
popote nenda.
Kashtaki popote.
msipigane jamani.
Nenda.
Nisikilize hapa mko live, sio vizuri. Na hii TV sio TV ya kupigana. Dada, mnipigia simu kiustaarabu, umesema nakuja hapa nataka nipate pesa yangu kiustaarabu. Sasa vurugu za nini sasa?
Mimi mwenyewe na mambo yangu vile vile, usiniletee habari zako.
Sasa ndio subiri, ndio
Nakuheshimu na nimekuja hapa mimi sitaki ugomvi.
Wote tunaheshimiana, wote tunaheshimiana, wote tunaheshimiana.
Nataka pesa yangu.
Hela yako nitakupa ila usilie.
dada wakati saa.
Nataka pesa yangu. Hela yangu utanipa lini hela yangu?
Pesa yako nitakupa.